Na familia moja katika kijiji cha Handaki, kaunti ya Wajir inalilia haki baada ya msichana wao mwenye umri wa miaka 7 kudaiwa kubakwa na mwanamume mwenye umri wa miaka 30. Mwathiriwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Wajir huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Wajir. Familia hiyo inahofia kesi hiyo huenda ikatatuliwa na wazee na mwathiriwa kukosa haki, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdikafar Hussein.
Katika hospitali ya rufaa ya Wajir, msichana huyu mwenye umri wa miaka 7 anauguza majeraha baada ya kudaiwa kunajisiwa na mshukiwa mwenye umri wa miaka 30. Msichana huyu alitendewa kitendo hicho cha kinyama katika kijiji cha Handaki.
So msichana still she's bleeding, ako kwa Wajir sahii General Hospital, lakini ameandika kwa report ya police station ya Wajir.
Inadaiwa kuwa mshukiwa alikuwa mtu wa karibu wa familia ya mwathiriwa. Visa vingi vinavyoripotiwa vya ubakaji hivi karibuni katika kaunti ya Wajir ni visa vya watu wanao uhusiano wa karibu na familia ya waathiriwa.
The victim has been stitched and is in the pediatric ward here at the General Hospital. It's a sad case, but as the advocates of the victim, we shall ensure that justice is served through the DPP.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Lehele Jones Nzioki amedokeza kuwa mshukiwa ametiwa mbaroni na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Wajir akisubiri kufikishwa mahakamani.
The guy he was arrested and is in custody for further investigations.
Ongezeko la visa vya ubakaji miongoni mwa watoto limekithiri katika kaunti ya Wajir tangu janga la korona kuripotiwa nchini na shule kufungwa, jambo ambalo wanaharakati wanaelezea kuwa lina kera katika jamii. Katika kipindi cha miezi 2 iliyopita, zaidi ya visa 10 vya ubakaji vimeripotiwa eneo hilo.
Now the cases is too much. It's becoming rampant, reported cases, and even young girls under the age of 18, lured, compromised, given something small, been taken to bed, and then in that aftermath she become pregnant.
Huku visa vya ubakaji vikiongezeka kila uchao katika kaunti ya Wajir, wakazi sasa wanataka washukiwa katika kesi hizo kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili kuzuia kuenea kwa dhulma dhidi ya watoto.
Maneno kama hiyo inarudi sababu mtu akikamatwa apitishwe ile njia inatakiwa. Ndio sababu unaona hiyo maneno zinarudi sana katika Wajir County. So tunaambia serikali mtu kama hiyo akiingia mkononi ichukuliwe hatua kulingana na ile kitendo alifanya.
Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.